Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo amewaapisha wakuu wapya wa wilaya za Kwimba, Sengerema na Misungwi na kuwataka kuimarisha ulinzi na usalama hasa kwa kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya vitendo vya ushirikina vinavyochochea mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Walioapishwa ni Pili Moshi wa Kwimba, Zainabu Telack wa Sengerema pamoja na Mwajuma Nyiruka wa Misungwi ambao wameahidi kushirikiana na wananchi na viongozi wa serikali na wale wa vyama vya siasa katika kutatua matatizo ya wananchi. Amicus Butunga kutoka Mwanza na taarifa zaidi.
Yamekuwa waweza kufungua hivyo kama dibaji ya kitabu kipya cha utumishi wa umma kwa wakuu wapya wa wilaya za mkoa wa Mwanza ambao wamekula kiapo cha utii tayari kwa kuanza kazi ya kuwatumikia wananchi katika wilaya za Sengerema, Kwimba na Misungwi. Kazi ya kuwaapisha wakuu hao wapya wa wilaya imefanywa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo.
Mimi Zainab Rajabu Telack naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kukamilika kwa kazi hii, mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza akawa na neno la wosia kwa wakuu wapya wa wilaya.
Yako mambo ambayo lazima tupambane nayo, na kwenye mambo haya ya ulinzi na usalama, na hasa imani za kishirikina katika maeneo yetu, lazima tufanye kazi ya ziada.
Wakuu wapya wa wilaya ambao wameapishwa ni Pili Moshi wa Kwimba, Zainabu Telack wa Sengerema pamoja na Mwajuma Nyiruka wa Misungwi.
Kule tuendako tunategemea kabisa viongozi wa serikali na vyama, viongozi wenzetu na raia wote kwa ujumla kule tunakokwenda watashirikiana na sisi katika kukabiliana na changamoto ambazo ziko katika wilaya hizo.
Kando ya suala la kuwaapisha wakuu hao wa wilaya, Mulongo akabainisha hatua iliyofikiwa katika kuwasaka watu wanaotuhumiwa kumteka nyara mtoto mwenye ulemavu wa ngozi albino Pendo Nundi, mkazi wa kijiji cha Ndami wilayani Kwimba, Desemba 27 mwaka jana.
Tunachokitafuta sasa hivi ni mwili wa yule mtoto, kama yuko hai au haiko hai. Lakini wale walienda kuchukua mtoto yule pale nyumbani wamekamatwa. Baada ya kuchukuliwa mtoto yule alipelekwa hoteli moja hapa Mwanza, akawa analishwa akiwa na hao wauni hao. Tumewakamata wenye hoteli yule na mhudumu yule, wote tuko nao. Lakini hata waliokabidhiwa baada ya kutoka hotelini nao tumewakamata. Sasa hivi tunashughulika na wale waliokabidhiwa na wale waliokabidhiwa kutoka pale hotelini. Hawa wa mwisho hawakujua maskini, baada ya kuwakabidhi wale hawajui sasa ule mwili upo, yule mtoto kauawa au hajauawa. Ukomo wao umeishia pale walipomgawa yule mtoto.
Jafet Rusingu ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza.
Mpaka hivi sasa tumekamata watu 14 ambao tunaendelea kuwashikilia, lakini bado tunaendelea na msako zaidi kwa wengine. Hali tunaendelea kupata ushirikiano, wananchi wanaendelea kutupa taarifa ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.